Vipi mtazamaji wa Kiswahili TV, karibu tena kwa mara nyingine. Naam, nipo na issue ambayo inaendelea kwa sasa kumhusu Diamond Platnumz. Tunafahamu siku ya jana Diamond Platnumz aliweza kutangazia umma na waandishi wa habari kuwa atakuwa na kikao nao na kuzungumza machache na waandishi wa habari kwa siku ya leo, na atafanya hicho kikao kwenye eneo la Hyatt Regency na akawaalika waandishi wa habari wote nchini. Lakini cha ajabu leo ameweza kuposti kutokana na sababu chanya zaidi, leo sitaongea tena na waandishi pale Hyatt Regency, nitawajuza tena lini tutazungumza. Ameweka kikopa pale, amemaliza hivyo. Juu kuna nyimbo ya Nesa Nesa Rayvanny. Naam, ni kama kuna kitu kimetokea hivi ambacho kimeleta kidogo yeye kuto kufanya kile ambacho amekipanga kukifanya. Wana sababu zao chanya ambazo zimewafanya wasifanye hivyo. Nini WCB alikuwa anataka kutuletea au Diamond Platnumz alikuwa anataka kutuletea hatukijui, na inawezekana tungekifahamu kama angefanya press na waandishi wa habari. Sasa kupitia pia ukurasa wake wa Instagram huo huo kwenye Insta story amekuwa akishare sana video ambazo zinamuonesha ana posti zile video ambazo watu wanafanya challenge za Nesa Nesa. Umeona bana, tunafahamu Nesa Nesa ni nyimbo ambayo ameimba Diamond Platnumz na Rayvanny, na nyimbo ni ya Rayvanny. Rayvanny kwenye ukurasa wake amekuwa akiposti sana challenge za Nesa Nesa za kimataifa, lakini pia na za ndani na za Uganda, Tanzania, okay, wanawake wakionyesha uwezo wao wa kunesa nesa, au sio bana? Ni video fulani hivi inaonekana ni namna gani ambavyo Nesa Nesa imefikia world, imefikia ulimwengu kiujumla, na Diamond amekuwa akishiriki kwenye kuipush pia, na inawezekana ikawa ndio sababu kubwa inazidi kuondoka. So ye kuna new product inakuja, maana yake hata kwenye huo ujumbe ambao wameposti hapo wa kuahirisha kikao chake ameandika kabisa masaa 3 yaliyopita hapa, ameandika kutokana na sababu chanya zaidi, leo sitaongea tena na waandishi pale Hyatt Regency, nitawajuza tena lini tutazungumza. Na pale juu pale kuna nyimbo ya Rayvanny Nesa Nesa feat Diamond Platnumz. Umeona bana, hii inaonekana kabisa kuna kitu kipo kinakuja kuhusiana na Nesa Nesa, maybe remix ya Nesa Nesa. Inawezekana Rayvanny ana mpango huo baada ya Ramadhani tu kuisha, aondoke na remix, maybe tour, maybe hivyo. Kuna watu wanafanyaga tour hata za nyimbo za kwenda kufanya nazo internationalism zidi kuondoka zaidi. Maybe kuna vitu vingi vinakuja kuhusiana na Nesa Nesa, sababu ni nyimbo ambayo imetoka muda, kama wanaendelea kuipush lazima kuna kitu kipo kinakuja. So expect kitu kipya, maybe remix kutoka kwa Rayvanny na Diamond Platnumz. Chochote kile ambacho kitaendelea kwa uso wawili Diamond na Rayvanny, mimi nitakuletea hapa. Usiwache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii, kwa hakika zaidi kuendelea kupata taarifa zetu kila siku. Lakini kama una maoni yoyote kuhusiana na hili, unaweza uka drop a comment down. Kiswahili TV tupo kwa ajili yako. Asante na karibu sana.